Mashabiki wote wa Simba, nguvu moja, karibuni kwa Mkapa Jumamosi.
Cha kwanza mchezo tunaokwenda kucheza Jumamosi tunaangalia kwa jicho tofauti na michezo iliyopita, kwa sababu ndio mchezo ambao utadecide sisi kuendelea na mashindano ama kuishia hapa. Kwa hiyo hata maandalizi yetu tunayofanya ni maandalizi makubwa ya kuweza kwenda kupata pointi tatu, yani kwenda kushinda mechi. Hatuandai, yani hatufanye maandalizi kwa ajili ya kuweza kupata matokeo mengine yoyote zaidi ni ushindi tu. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tunajiandaa na walimu tunapokea maandalizi ya walimu ambao wanatuandaa ili kuweza kukabiliana na wapinzani wetu Horoya. Na tunajua katika mchezo wa kwanza tuliweza kupoteza nyumbani kwao, lakini safari hiyo anakuja uwanja wa Benjamin Mkapa. Tuna imani kwamba tunaenda kufanya vizuri na malengo ya timu na malengo ya wachezaji kuweza kupata pointi tatu, si kitu kingine. Jukumu langu mimi kama niko katika mstari wa nyuma kuweza kuhakikisha dakika 90 zote tunacheza na kuweza kupata clean sheet, kwa sababu ili uweze kupata matokeo, cha kwanza kwanza kuweza kulinda nyumbani kwako, na ndo kitu ambacho mimi naweza kusema ndo kitu cha kwanza na ni priority yangu kubwa ya kuweza kuhakikisha hicho kitu kwanza kinafanikiwa katika dakika 90. Na sisi tunajiandaa vizuri kuweza kuhakikisha na tunaweza kupata pointi tatu na tunaweza kupata magoli mengi katika mchezo huu. Mimi naweza kusema kwamba mchezo wa Jumamosi dhidi ya Horoya si mchezo pekee wa wachezaji na benchi la ufundi la Simba, bali ni mchezo wa Tanzania wote na mashabiki wote wa Simba na wanachama wote wa Simba. Kwa hiyo mimi naweza kupenda kuwaambia mashabiki wa Simba waweze kujitokeza kwa wingi, tunawahitaji na mchezo unawahitaji sana kuweza kutupa nguvu na kutoa nguvu yao ili kuweza kuhakikisha timu yetu inafikia malengo.
Well, I think the most important thing is that we have to know that the game is very important for us. And me as a player, I don't have much to say because I think what I need to say is me showing what I can offer during the match itself. But in terms of preparation, as you have seen, we are here in the pitch right now. We are preparing adequately, and we are hoping for the best. We still have some few days before the game, so we are hoping for the best, and as the game comes, we should be ready. You've said the truth, and we all have seen those moments that you've spoken about the last time against AS Vita, and so many games that we played. But the most important thing is that I'm a team player. I always try to do what is best for the team and not what's best for me. And that's what motivates me and keeps me pushing. So in this match, I think the best thing for me to do also is to unite together with my friends, together with the team, and also make sure I push my friends, they push me where I'm lagging behind, so that we can have the good result at the end of the day. We have a lot of people that are looking up to us, the fans, the club itself, even outside, we have families and all. So we just need to be united, to work together, work for one another, push one another, and make sure we get the result. First and foremostly, it's just to thank our fans. They have been with us during the bad times and the good times, and during the hard times and all the times that I've been here. I really appreciate for their support, and this is one match which is so important to all of us. So I would just ask that they come through on Saturday. The good thing is that Saturday is not a working day, so obviously a lot of people will be free. I hope they have time to come through, give the support that we need. We all need to be together that time. Pray for us, and inshallah we should be happy all together and enjoy the match and after the match. Mashabiki wote wa Simba, nguvu moja, karibuni kwa Mkapa Jumamosi.